Juzi mtazamaji, tulikuonyesha mama yetu Bimiza ambaye ana watoto 11 yatima, 9 ikawa ni wa kwake wa kuwazaa, lakini pia wawili ni wa shemegi yake ambaye ameshafariki. Jumla ana watoto yatima 11 ambao wanalea. Mama yetu ana matatizo mengi, ikiwa moja swala la makazi. Nyumba yake hasa haijamaliza, haina milango, haina chochote, hivyo amestiriwa tu, amepewa pahala pa kujistiri. Lakini kubwa zaidi ni vipi kuendesha watoto 11 hawa. Wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji matibabu, lakini bado wengine kama unavyoona ni wadogo, takriban wote ni wadogo, wanasoma skuli. Mahitaji yao ya kila siku imekuwa ni changamoto kubwa kwa Bimiza. Mtazamaji, leo ikiwa ni yaumu Arafa, tukiwa siku ya Ijumaa, tukielekea katika Eid al-Udhiya, Al Fatah Charitable na Al Fatah TV kupitia michango ya wadau, basi leo tuko hapa kwa Bimiza. Kama unavyoona tumekuja vizuri, walilahi alhamd. Kuna kila kitu hapa, tumekuja na chakula cha kutosha, tumekuja na unga wa ngano, unga wa sembe, lakini kuhakikisha kila kitu kama unavyoona kiko hapa mtazamaji. Maharage pia yapo ambao watoto wanayapenda sana, lakini tumekuja na beberu huyu kama unavyomuona mtazamaji, kuhakikisha pia Bimiza naye anakuwa na furaha. Kila kitu kipo, kitoleo kipo, mafuta yapo, mchele upo, basmati ipo. Idi ni siku ya furaha, basi naye aweze kufurahi. Bimiza, huyu mbuzi tunakukabidhi. Huyu mbuzi ni kwa ajili ya sikukuu, watoto nao wafurahi.
Inshallah.
Ulituambia unatamani kuona watoto wako wanafurahi siku ya sikukuu kama watoto wengine. Kwa hiyo kila kitu hapa nadhani sabuni, chakula, mafuta, kila kitu kimepatikana. Kuna pesa hapa, sio chakula tu, hii ni shilingi 500,000.
Tushafurahi sana sana, tumefurahi sababu ilikuwa ndo anaanza mama, kesho kutwa sikukuu hatujapata maandazi. Naambia inshallah kwa uwezo wa Allah tutapata japo kidogo. Tumefurahi sana kwa kupata sadaka hii. Mungu ajalie, atusaidie mara hii na mara nyingine, Mungu akipenda.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.